Hapa dhidi ya DRC Congo ambao walishacheza katika ardhi ya Congo, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, wakichapwa goli 3-0 na wageni hawa kutoka kule Congo. Tuko na Thabit Zakaria. Zaka, matokeo ndo kama hayo. Pole kwanza kwa Watanzania wote.
Asante sana. Ndo mpira. Mpira una mambo ya kuumiza kama haya. Kuna wakati unafurahi, kuna wakati unaumia, kawaida.
Tathmini yako kwa dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zinaisha, kipi ambacho umekiona?
Ya, nimeona ubora mkubwa sana kwa DRC, tuwaheshimu, lakini nimeona jitihada kubwa sana kwa wachezaji wetu. Ubora tu ulikuwa ufanani, lakini jitihada zilikuwa kubwa sana, watu wamepambana kwa uwezo wao, nafasi zimetengenezwa ambazo zingeweza kuwa magoli, lakini uwezo wetu uliishia pale. Kwa hiyo tusijilaumu sana, tusijione wanyonge sana, ni swala la kwenda kujipanga na tutafika tunakotaka kwenda.
Mechi chache tulizocheza, tulicheza na Benin tukafungwa, lakini tukaenda kule Benin tukashinda dhidi ya Benin. Congo tulishawafunga. Sehemu gani ambapo Tanzania leo kulikuwa kuna mistake na ungeomba zifanyiwe marekebisho au maboresho ili kufanya vizuri mechi inayofuata dhidi ya Madagascar?
Kwanza DRC hatukuwafunga, tutoka sare, lakini kwenye timu walimu wanajua zaidi, lakini mimi nilikuwa naona mabadiliko yaliyofanyika kipindi cha pili ya kumtoa Novatus Dismas na kumuingiza Mzamiru Yassin, labda ilikuwa na maana kiufundi kwa mwalimu alivyoona, lakini nilikuja kuyaona yamepoteza kidogo maana baada ya kuingia Erasto Nyoni, kwa sababu huwezi kuwa na Erasto Nyoni na Mzamiru katika timu hiyo hiyo.
Tulitoa sare, yes.
Mzamiru ni mchezaji ambaye yuko defensive minded, yani mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia sana kuliko kushambulia. Sasa huko na Erasto naye anazuia, na sisi tumeshafungwa tunataka goli. Kwa hiyo mimi nadhani haikuwa sawa sawa pale, tukawa tuongeze watu ambao wana akili ya kushambulia ili tukashambulie zaidi. Kwa hiyo tukawa tumejibana wenyewe, tumejikaba na tukapoteza kabisa nafasi ya kuweza kupata magoli ya kusawazisha, kwa sababu tumeshafungwa kipindi cha kwanza 1-0, kipindi cha pili inabidi uingize watu ambao watashambulia zaidi kuwasaidia wale waliokuwepo. Kwa hiyo pale ndo tukawa tumepoteza hata chance yenyewe ya kuweza kurudi mchezoni.
Kwa maana kwamba sababu ambazo alizifanya mwalimu, alimuingiza John Bocco, lakini pia tukaona Erasto, lakini Legend Lusajo pamoja na Kibwana Shomari zilileta mabadiliko yoyote ndani ya dakika zile ambazo zilikuwa zimesalia?
Ya mabadiliko yalikuwepo na hata intensity ya game kidogo iliongezeka kule mbele na tukaona nafasi zinakuja zaidi, kwa sababu hata tukagongesha mwamba kipindi cha pili. Unajua, sijajua bado kwamba mabadiliko ya Shomari Kapombe na mabadiliko ya Novatus Dismas yalikuwa ni technical au ni labda majeruhi, kwa sababu unaweza kubadilisha mtu kwa sababu ya mtu kaumia, au ukabadilisha kwa sababu ya kutaka kubadilisha mchezo kiufundi.
Ni mind game.
Sasa sijajua hiyo, lakini kama mabadiliko ya Shomari Kapombe kwa Kibwana Shomari kama ni technical tu hivi hivi, haikuwa sawa sawa sana, kwa sababu ni kipindi ambacho tunataka kushambulia zaidi kuliko kuzuia, tunataka kushambulia zaidi. Lakini kama alikuwa labda amechoka sana au alikuwa ameumia, hiyo anajua walimu zaidi. Lakini kwa game ilivyokuwa, mimi hiyo ni sehemu chache tu ya unaweza ukazungumza, lakini 70% ya game tumezidiwa na maarifa makubwa ya wapinzani wetu kuliko makosa yetu sisi, yani kuliko uwezo wetu.
Wametuzidi sehemu gani hasa?
Wametuzidi timu nzima, wametuzidi maeneo yote. Unapokuwa haujafunga maanake walikuwa bora kwenye ulinzi ambako wewe unatakiwa ushambulie. Wanapokufunga wewe maanake walikuwa bora kwenye kushambulia wao kuliko wewe kwenye kulinda. Kwa hiyo timu yetu haikuwa na uwezo sawa sawa kushindana nao kama timu. Katika moments ndogo ndogo uwanjani tulikuwa tunaweza kuzicreate, lakini kama timu sasa ambazo unazungumza dakika 90 ilikuwa matokeo yame reflect tofauti yetu kati ya sisi na wao.
Mechi inayofuata tunaenda kucheza dhidi ya Madagascar. Unazungumzaje mechi hii kwanza, lakini pia unaiona Tanzania tukienda kupata ushindi kule Madagascar?
Inawezekana kwa Madagascar, inawezekana kwa sababu sio hawatishi sana, hata matokeo yao hayajakuwa mazuri sana kwenye michuano hii.
Ndio.
Wana mechi jioni ya leo saa 1 na Benin, tuone matokeo yatakuwaje, lakini hawako vizuri sana na wao. Na ndio tutaangalia kama nini hatima yetu, kwa sababu sasa sio sisi tu kushinda. Unajua kabla mchezo huu sisi tukiwa tushinde mechi zetu tunaweza kuongoza kundi mpaka mwisho, lakini kwa jinsi ilivyo sasa hivi sio tena, haiko mikononi mwetu.
Ndio.
Inatakiwa sisi tushinde labda, lakini na wapinzani wetu ambao karibu, hasa DRC unao wapotee. Sasa hiyo ni kitu kingine ambacho kigumu, lakini chochote kinawezekana kutokea.
Neno lolote kwa benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo?
Ya ni kuongeza tu kazi, na kwa sababu hatuko mbali sana. Lakini katika nyakati kama hizi mimi unaweza ukasema kwa sababu unapendelea timu yako, lakini nilikuwa naona nafasi ya Nado mle kwenye timu.
Ndio.
Nafasi ya Idi Nado nilikuwa naiona kwa sababu Kipindi cha pili Mbwana Samatta alikuwa anatokea kushoto, ana cut in, ana cut inside, yani anachukua mpira anaingia ndani, anamchezea faulo, tunapata free kick.
Idi Nado.
Sasa ile na Samatta na Nado angekuwa upande wa kulia, kwa sababu na hiyo ndio michezo yake.
Yes.
Tungeweza kufanya mambo kama yale pande zote mbili na tungepata kitu. Lakini walimu wanajua zaidi.